Naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Aya, Melina.
Ayaya Melina.
Aya, Melina.
Ayaya Melina.
Melina wangu, nakupenda sana, mzuri sana. Melina wangu, nakupenda sana, mzuri sana. Ah, Mazulu, Amazulu, ah, Mazulu, Amazulu. Sesemela, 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 sesemela. Yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho. Yatakwisha, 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 yatakwisha. Singe, singe, singe yani choma choma. Singe, singe, singe yani choma choma. Nikienda Kalunde, nilipofika Oljolo, nilipokwenda Kunduchi, Kihangaiko nako, nilipokwenda Chukwani, nilipokuwa Kimbiji, mawe, mawe, mawe yanigonga gonga. Mawe, mawe, mawe yanigonga gonga.
Afande mkuu wa KMKM, wanafunzi waliopo ni 77, wagonjwa waliolazwa hospitali Kibweni ni wawili, wavulana 69, wasichana 10, jumla kuu ni 79, mwalimu mmoja na coordinator mmoja, jumla yake ni 81. Naomba kuwasilisha sana.
Hayo machache nitakapo tumezungumza, napenda niseme mbele yenu kwamba kozi yenu hii ya fire basic ya uokozi imefunguliwa leo hii. Tarehe ngapi leo? Tarehe 3. Muikumbuke tarehe ya leo. Leo hii tarehe 3 tunafungua kozi yenu rasmi. Muendelee na majukumu. Mwenyezi Mungu awasimamie, mfanye vizuri. Asanteni sana.
Hizi life jackets kutumia hizi noodle na kickboard kwa ajili ya ufundishaji, lakini hivi kwa ajili ya usalama zaidi pindipo kama tutakuwa na zoezi la kutoka nje. Kwa hiyo vifaa hivi vyote ni life jackets ambazo kuna wawili watatu hawa tumewapa maelekezo namna gani zinavaliwa na kwa ajili ya nini. Na hivi vifaa vyetu hivi vina vitu ambavyo pindipo labda imetokezea dharura huko nje huko, ukishakuvaa hili lina hizi reflector ambazo mtu hata kama atakuwa yuko mbali Zinaonesha hizi kwa mbali, zinang'ara mng'aro wake. Ndani yake humu mnakuwa na firimbi ambazo unaweza ukapuliza. Unapuliza hii firimbi, kama kuna chombo karibu, basi atasikia ule mlio na atakuja kwa ajili ya uokozi. Lakini pia mnakuwa na tochi humu ambazo ukimulika, labda umezama usiku, ukimulika ile tochi, mtu anajua pale pana mtu anahitaji msaada. Kwa vitu vyetu hivi tutavitumia kwa ajili ya usalama wetu. Lakini hapa tuna vifaa hivi ambavyo vya ufundishaji wakati wa somo la swimming linaanza. Kuna hii inaitwa noodle au floater. Hii anavalishwa mtu ili kupata buoyancy nzuri na kuweza kufanya kazi. Lakini tuna hii inaitwa kickboard. Hii inamfanya mfundishwaji aweze kutembea baharini kwa kupiga kiki zake na baadaye anaendelea na utaratibu wa diving. Kwa upande wa swimming mie nasomea hapa, nampisha mwenzangu upande wa diving.
Kiongozi aliyotangulia kuonyesha vifaa vya kuogelea, na sisi kwa ufupi tutazungumzia kuhusu vifaa vya uzamiaji. Awali ya yote, katika suala la uzamiaji huwa tuna nguo inaitwa suit, ambayo ndio hii alovaa. Hii inaitwa suit, na hii inasaidia kwenye uzamiaji kulingana na mazingira ya hali ya hewa, kusaidia mwili kupata joto au kusaidia mwili kama kuna joto kali kupata baridi. Kwa hiyo hizi suti ziko za aina mbili tofauti. Kuna hizi suti ambazo sisi tunavaa hizi kwa ajili ya mazingira ya nchi yetu, kwa hiyo tunavaa hizi ni suti za kawaida. Kwa hiyo sisi tunatumia hizi suti, na katika hii suti unapovaa hii suti maalumu ina kofia ambayo sisi kitaalamu kwenye uzamiaji tunaita hudi. Hii maalumu kazi yake ni kusaidia kukinga wadudu ambao wanaweza wakaumiza masikio. Kwa ukizingatia kazi zetu za bahari huwa tunaenda kufanya scraping ya meli. Sasa kule kwenye scraping ya meli kuna wadudu ambao huwa wakitoka mule wanakimbilia katika maeneo ya masikio, wakiingia wanaathiri sikio. Kwa hiyo mara nyingi tunashauriwa unapokuwa unaenda kufanya zile kazi uvae hudi. Kwa hiyo unapofunika unakuwa umefunika masikio, kwa hiyo unafanya kazi ukiwa salama. Alafu kuna hii inaitwa ni maski. Maski ni Kiswahili ni miwani, lakini inaitwa maski kwa sababu ya uhalisia wa kazi yenyewe. Hii maski kazi yake ni kusaidia kuona vizuri, visibility ukiwa ndani ya maji. Inasaidia, na pasina hii huwezi kuona vizuri kwa sababu kwenye maji yale maji yake yanakuwa kama yana calcium fulani. Sasa hiki kioo au hii maski yenyewe inasaidia kuclear kidogo kuona vizuri. Anakuja juu, anapokuwa anatembea juu ya bahari anakuwa anatumia hii snorkel, anakuwa anaacha kutumia chupa ya kawaida. Pia tuna hii ni muunganiko wa vitu viwili, kwa hiyo tunaita ni weight belt. Kuna vitu vinaitwa weight ambayo ni haya, alafu hii ni belt. Kwa hiyo kwa muunganiko wa vyote tunaita weight belt. Hii inamsaidia mzamiaji kwa sababu pamoja na kuwa na uzito wa chupa wa kila kitu alichonacho mwilini, lakini anapoenda kwenye maji inakuwa ni ngumu sana kwenda chini ya maji. Kwa hiyo anapokuwa anavaa hii inamsaidia kwenda kwa urahisi chini ya maji. Na hii hatuvai tu hivi, kuna mwingine anaweza kavaa mita hizi weight 3, 4, 5, 6 na kuendelea, itategemea weight yake mtu mwenyewe. Alafu kitu kingine, kuna kitu tunaita dive computer, hiki alichovaa. Hii tunaita dive computer. Hii inakusaidia utendaji wako unapokuwa surface, wanatakiwa wabaki chini ya maji. Kinyume na hivyo unaweza ukajikuta unapata ulemavu au unakufa kabisa. Kwa hiyo hii ni kitu muhimu sana katika mzamiaji. Kitu kingine, kuna hii tunaita gloves. Hii gloves inatusaidia chini ya maji kuna mawe, kuna vyombo ambavyo vilizama muda mrefu. Kwa hiyo madhari kuna calcium, vile vitu huwa vinakuwa ni vikali sana, maana kama visu. Na ukizingatia ukiwa ndani ya maji, mwili ukiwa tupu unakuwa laini sana. Kwa hiyo tunashauriwa unapokuwa unazamia unavaa hii gloves, inakusaidia kukukinga na kukatika kwa mwili wako. Kitu kingine tulichonacho, kuna hii tunaita slate.
Hii slate kazi yake hii, afande mkuu wa KMKM, samahani, unapokuwa unafanya kazi ya diver, yani inakuweka unafanya kama mazingira ya kuwa askari wa usalama barabarani. Inaweza ikatokea ajali ya meli na diver akawa ndio mtu wa kwenda kupima na kujua tatizo alikuwa ni yupi kati ya alokuwa akiendesha chombo hiki na chombo hiki. Kwa hiyo unapokuwa unashuka na hii slate, hii inakusaidia kwenda utakapokuwa unafanya unapima, kwa sababu unapima kama anavyokuwa anapima askari wa usalama barabarani zile mita alizokuwa akipita. Kwa hiyo hapa ndio unakuwa unaandika kwa ajili ya kuja na kumbukumbu, kwa sababu unapima mambo mengi, huwezi ukaya kremu kwa kichwa wakati huo. Kwa hiyo unapokuwa na hii slate unakuwa unaandika. Wakati mwingine hata kazi zako za kawaida unapokuwa unazifanya unakuwa unaandika kwa kutumia hii slate. Kwa hiyo hii ndio inakuwa inakutunzia kumbukumbu kama diary. Kitu kingine, hii ni compass. Compass nafikiri inasaidia, nafikiri hata katika kazi za kawaida za huku juu kuna kitu kinaitwa compass, na hii ni compass, lakini sasa hii ni ya ndani ya maji. Hii ni kwa ajili ya kukupa direction. Unaposhuka hapa umeiseti compass yako, unajua naenda mwendo huu. Kwa hiyo hata kurudi kama ulienda ni 80, unajua ukirudi utarudi 160 kwa ule uelekeo wako mwenyewe. Kwa hiyo hii compass itakusaidia wewe kukudirect wapi unaelekea. Kama umepotea, ukiangalia kampasi yako itakwambia umepotea na rudi katika chaneli yako pahala fulani kwa nyuzi kadhaa. Haya yote ni mambo ya kusomeshana darasani, na kwa uwezo wa Mungu tunaamini watafahamu vizuri. Tukilinganisha KMKM ina wataalamu wazuri sana wa kuelezea haya mambo. Ukija kwa muogeleaji wetu hapa chini ana hivi, kwa haraka haraka unaweza ukasema ni viatu. Hii sisi tunaita ni boots, na kwa hali ya kawaida kwa utendaji wetu hii ni sawa na socks ya kuvalia kwenye kiatu. Kwa hiyo hii inaitwa kitaalamu ni boots. Alafu hapa tuna hiki, hii inaitwa fins. Hii inaitwa fins, na hii ndio inayompa mwendo mzamiaji akiwa ndani ya maji. Kwa hiyo hii inaitwa fins, lakini hii ndio sawa sawa na kiatu sasa. Hii boots ni sawa sawa na soksi, na hii fins ni sawa sawa na kiatu chake. Kwa hiyo anapokivaa hiki ndani ya maji ana uwezo wa kwenda haraka kwa wakati sehemu yote ambayo atahitaji afike. Hapa mbele tuna chupa ambayo ina hiki kifaa chetu tunaita BCD. Hii BCD kazi yake ni kuvalisha. Kwanza kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kutunzia mtungi wetu ili kuweza kubeba mzamiaji. Alafu kazi yake ya pili, hii inamfanya mzamiaji kufanya kazi akiwa katika mazingira salama na sahihi. Alafu kitu chengine kinamfanya aweze kujimaintain mwenyewe mwili wake. Kwa hiyo hii inapokuwa inafungwa, hii inafungwa na chupa ambayo hii chupa yetu sisi ni ya aluminium. Kuna chupa za aina nyingi, lakini sisi leo tumechagua kutumia chupa aina ya aluminium ambazo ndio chupa za kileo zaidi kwa sasa hivi. Kwa hiyo hii chupa inapofungwa kwenye hii BCD, hii BCD inaunganishwa na kitu kinaitwa regulator. Na hii regulator inakuwa ina muunganiko wa vitu kiasi karibu vinne. Ina hii ambayo tunaita, hizi mbili zinafanana ukizitizama. Hizi mbili zinafanana ukizitizama. Lakini hii tunaita ni primary alternate air source, na hii ni hii inakuwa haitumiki sana. Hii inakuwa kama emergency kwa ajili ya system ya kusaidiana mnapokuwa mna dive, kwa sababu tunashauriwa mkidive muwe na taratibu za kudive watu wawili. Unapotokea tatizo inakuwa ni rahisi kumsaidia mwenzio. Kwa hiyo hii unakuwa nayo kwa ajili mwenzio akipata tatizo ni rahisi kumpa aweze kutumia wakati mnatafuta alternative ya jambo jingine la kufanya. Hapa katika hii regulator yetu kuna hii
Malizie.
naam, hii kuna inflector, kuna hii deflector. Hii kazi yake unapokuwa unajazia upepo hii, Hii inflector, deflector ni hii ambayo hii kazi yake ni kupunguzia upepo. Kiufupi tunaweza tukatoa maelezo ya karibu wiki nzima hapa, hatutomaliza, lakini kwa ufupi nilikuwa naona tuishie hapa, lakini panapo hai na uzima tutakuomba siku nyingine uje tutaelezea zaidi. Nashukuru, naomba nikomee hapo.
Wakati darasa likiwa linaanza la uzamiaji, mwalimu wetu anaonesha jinsi ya kusafisha kioo chini ya maji, kwa sababu ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea maski kuwa haionyeshi chini ya maji. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kuelezea njia tofauti. Unaweza ukaingiza maji kupitia juu ya maski na kupumua ukiwa una press maski yako juu ya maski na kupumua nje pua, inatoa hewa na ndo hewa ambayo inatoka kwenye pua inaondosha maji yale. Baada ya kumaliza zoezi lililopita, tunaanza zoezi ya baharini ambayo kwa hatua ya mwanzo wanafunzi wanaanza kutembelea mask, fins pamoja na viatu. Kama unaona wana zoezi la kuingiza maji wenyewe kupitia hiyo snoko. Baada ya hapo lazima wanafunzi tuanze kuwatoa woga. Kwa hiyo wanaanza zoezi la kuogelea masafa marefu wakiwa wanachupa kutoka kwenye boti, fins, mask pamoja na viatu na kuanza kujishika wenyewe, kwa sababu huwezi kumchukua mwanafunzi tu moja kwa moja ukaanza kumpeleka chini. Kwa hiyo lazima unaanza na hatua tofauti tofauti, wanafunzi wakiwa wamevaa fins, maski pamoja na kuchupa kwa aina ya diver anavyochupa. Aina hii tunaiita backward roll, ambayo diver anachupa kupitia mgongo wake. Kwa hapo mbele watakuja kuchupa kwa aina hii wakiwa wana tenki zao mgongoni. Aina hii pia ni rafiki. Baada ya hapo tukaanza kutembea long journey au ni masafa marefu kutoka vilipo vyombo vyetu mpaka kuja nchi kavu, wanafunzi wakiwa chini ya usimamizi wa walimu wao. Zoezi hili liliendelea kwa muda wa wiki 2 mpaka kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wamejishika na wana uwezo wa kutembea, kwa sababu ukitoka kwenye mafunzo ya kuogelea na vifaa vya uzamiaji inakuwa ni vitu viwili tofauti. Baada ya hapo tunaanza kwenda kwenye mafunzo ya uzamiaji ambayo kuna drill lazima tuwape.
Unalofanya, unaingiza mkono wako alafu unazungusha kwa nyuma. Unapozungusha kwa nyuma, ina maana si all nyuma yako, unachukua mkono wako mmoja.
Drill ziko 24 ambazo mwalimu anaelezea jinsi ya kuvua BCD au kitaalamu tunaita buoyancy control device.
Ukiingiza sasa hapa, ina maana pamoja utalala hivi, alafu utaanza na bench trap tight
Skills hii inafanywa juu ya maji au tunaita on the surface.
au kwa sababu snorkel kwa uwezo hapa utalala hivi, alafu utaanza kuingiza moja baada ya nyingine.
Mwalimu anaelezea jinsi ya kufungua strap zote ambazo zitakuwa zimetight ndani ya mwili wa diver, jinsi ya kuvua na kuvaa.
Ukimaliza signal wazi wazi, sawa sawa.
Mwanafunzi atafanya zoezi hilo na baada ya hapo akimaliza zoezi anatoa signal K. Kabla ya kuanza kwenda nao baharini, wanafunzi tulianza kuwaingiza kwenye pool, kwenye swimming pool ili kuwatoa woga pamoja na kuwakaribisha kwenye mazingira ya uzamiaji. Zoezi hili wanafunzi wanaanza kupumua upepo ili wahisi upepo wanapumua kiasi gani. Kitaalamu zoezi hili tunaita introduction of breath, ambayo mwanafunzi ana uwezo wa kupumua breathe in breathe out pamoja na kuwapa rate breathing, jinsi ya mwanafunzi kupumua ili awe salama. Kwa sababu moja kati ya sheria za uzamiaji tuna sheria tunaita breathe continuously, never hold your breath. Maana yake pumua kwa kuendelea na usizuie pumzi zako. Na pia tukiwa tunaendelea na mafunzo haya, tunawaonesha wanafunzi jinsi ya kusoma upepo chini ya maji. Zoezi hili linasaidia kwa sababu sheria nyingine inasema never dive alone, dive with buddy. Zama na mwenzio, usizamie ukiwa peke yako. Kwa hiyo mkiwa chini ya maji kuna alama zinatakiwa, kuna alama tunatumia kwa ajili ya kupeana taarifa, ikiwemo kujua upepo uliobakia nao kwenye chupa. Zoezi hili liliendelea kufanyika makundi kwa makundi hadi kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wako tayari kwa ajili ya kuanza kwenda baharini.
Na zile drill zote za diving ambazo tunazifanya tumeanza kuzifanya kutokea kwenye puli letu mpaka baharini, kwa sababu ziko drill ambazo zinafanyika on the surface, kuna drill zinafanyika shallow water, kuna drill zinafanyika deep of the water. Au kwa Kiswahili tunaweza kusema kuna skills ambazo zinafanyika maji madogo, kuna skills ambazo zinafanyika maji makubwa, na kuna drill ambazo zinafanyika kwenye hodhi. Kama tunavyowaona wanafunzi wetu wanaendelea kupumua na kuhakikisha kwamba kila kitu kiko salama. Ukija ukiangalia nje ya mazingira ya majini au outside of the water, wanafunzi au kitaalamu kikawaida tunapumua kwa kutumia pua yetu, lakini kwenye diving pua haitumii wakati mwingi, hasa kwenye njia ya upumuaji tunakuwa tunatumia mdomo. Kwa hiyo lazima wanafunzi wafahamu jinsi ya kupumua kwa mdomo na vipi watapumua. Baada ya kuhakikisha wanafunzi wako salama kutoka kwenye pool, wanafunzi tunawaandaa kwa ajili ya kwenda kuzama baharini. Hapa ndo tutaiona ile njia sahihi kama nilivyosema awali ya backward roll. Backward roll hii ni aina ya diver ambaye anachupa kupitia mgongo wake, chupa yake ikiwa ipo nyuma na yeye kujiachia ili aanze kufikia mgongo. Ukiwa unachupa kupitia aina hii, mkono mmoja unakamata mask na regulator na mwingine unakamata weight system, alafu unachupa. Kwa sababu BCD inakuwa ina upepo au kitaalamu tunachupa positive buoyancy, kwa hiyo diver anapochupa BCD inamrejesha tena kuja juu ya maji, inasaidia kuongeza confidence kwa wanafunzi pamoja na kutoa signal kwa tenda wake kama yeye yuko salama na yupo tayari kwa kazi. Zoezi hili lilifanyika makundi kwa makundi na kwa kupitia siku tofauti mpaka kuhakikisha kwamba wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Pia wanafunzi wetu wakiwa wanajiandaa, tunaona kuna diver na attendant au msaidizi wake. Ina maana dive with buddy bado ikiwa inaendelea, ikiwa diver anafanya hilo zoezi, anatakiwa kuwa na msaidizi wa karibu ambaye anahakikisha yuko salama. Zoezi hili sio chini ya maji tu, hili linaanza toka mkiwa juu. Staili hii ya madaiva wetu wanaogelea kitaalamu tunaita swim by backward. Inamsaidia diver akiwa sehemu anayokwenda anapingana na mawimbi, ina maana mawimbi yanamgonga kupitia mgongoni na yeye anaendelea kupiga miguu kwenda kwenye pointi ambayo anaitaka. Baada ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wapo tayari kwa ajili ya majaribio ya maji makubwa, zoezi lililofuata ni kuwatoa woga. Kama kwenye uokozi tunatumia vyombo vikubwa ambavyo vina uhimili mzuri wa kwenda kwenye maji makubwa kwa ajili ya kufanya uokozi. Kabla ya kuanza kuchupa wanafunzi, anaanza kuchupa mwalimu wetu kuonesha jinsi gani ya kuchupa ili na wanafunzi na wao wafuatie. Baada ya kujiridhisha wanafunzi wote wamepata usaidizi kutoka kwa attendant wao, na wao wanaanza kuchupa mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kuanza zoezi la deep sea. Zoezi hili linasaidia sana wanafunzi kuchupa ikiwa kina cha maji ni kirefu au bahari ikiwa haiko katika hali ya shwari. Inamsaidia mwanafunzi kumjenga confidence pamoja na kutoa woga.
Aina hii ya uchupaji ni aina nyingine ambayo ya mwanzo tuliita backward roll. Aina hii tunaiita giant step. Maana yake mwanafunzi anaweza kuchupa kwa kutumia hatua ndefu kutoka kwenye chombo na kuchupa baharini. Aina hii tunaitumia hasa kukiwa kwenye vyombo vikubwa na kwenye shughuli za kiuokozi. Hata diver anapokuwa anachupa kutoka kwenye helikopta anatumia aina hii kwa sababu za kiusalama. Kwa hiyo wanafunzi wanaendelea kuchupa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawasawa bila ya shida yoyote. Zoezi hili lilifanyika kwa wanafunzi wote ili kuhakikisha wanafunzi wapo kwenye usawa unaolingana. Na ukiwaangalia wanafunzi wetu walio wote wameanza kupumua kwa regulator nyeusi, kitaalamu tunaita primary regulator, ambayo regulator hii inatumika kwa hatua ya awali. Na wanafunzi kila baada ya kuchupa akiwa yuko sawa anatakiwa kuripoti kwa attendant wake botini ili kuhakikisha kwamba hakuna shida yoyote. Baada ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wako salama na wameripoti kwa wasaidizi wao, zoezi linalofuata wanafunzi kwenda chini. Kitaalamu tunaita emergency swimming descent. No, kitaalamu tunaita descent. Aina hii diver wanakuwa tayari kwa ajili ya kwenda chini, na ili aweze kwenda chini anakuwa anatoa upepo kwenye BCD au buoyancy control device, anatumia deflect button, anaacha kupiga miguu pamoja na ku exhale hewa kutoka kwenye mapafu ambayo inamsaidia kutoka kwenye positive buoyancy na diver kuwa na negative buoyancy aweze kwenda chini. Zoezi hili linafanyika awamu kwa awamu mpaka kuhakikisha wanafunzi wote wameanza zoezi la kwenda chini na wakiwa salama. Ukiwa unaanza kwenda chini, njia sahihi unayotakiwa kutumia unapo deflect BCD yako kuhakikisha kwamba inakuwa imekupita wewe kiurefu, na ndio maana tunawaona wanafunzi wetu wanapoanza kudeflect wanakuwa wananyoosha mkono juu. Wanafunzi wote wako tayari, wameshaanza kuzamia na mwalimu anahakikisha usalama wao, na yeye ndo anamalizia kwa ajili ya kwenda chini. Kwa sababu hii ni ilikuwa hatua ya awali kwenda kwenye deep sea. Kama nilivyosema awali, kuna skills unaweza ukazifanya shallow water na deep water. Skills hii inafanyika deep water ambayo kitaalamu tunaita remove and replacement mask. Sasa hapa ndo utaona usahihi wa wanafunzi wanavyoweza kutumia pua zao na mdomo kwa wakati mmoja, kwa sababu chini ya maji wanapumua kwa kutumia mdomo, lakini wanapotaka kusafisha kioo wanatumia pua zao. Mwanafunzi ameanza kutoa maji, na baada ya kuhakikisha kwamba zoezi la kutoa maji limemalizika, anaripoti. Zoezi hili limefanyika kwenye kina cha maji mita 5. Baada ya hapo ndo tunaanza kutembea kwenda deep. Skills inayofuata mwanafunzi anaanza kuifanya inaitwa remove scuba unit, remove and replacement scuba unit. Mwanafunzi anaanza kufungua strap moja baada ya nyingine. Ameshafungua belt strap, chest strap na shoulder strap. Anaitoa jacket au BCD kuileta mbele na kuhakikisha anaimiliki. Mara nyingi zoezi hili linafanyika inakapokuwa tenki yako au tenki strap iko loose, kwa hiyo haikupi uhuru wa kufanya kazi zako kwa ufasaha. Kwa hiyo unatakiwa uvue jaketi yako uilete mbele uifiksi, na baada ya hapo unatakiwa uivae tena.
Kwa hiyo baada ya kujiridhisha kwamba mwanafunzi huyu ameivua BCD anatakiwa kuirejesha, ameanza zoezi la kuivaa. Kitu cha umakini mwanafunzi anachotakiwa ni kuangalia ile primary yake ili isiweze kumtoka. Lakini pia wanafunzi hao wako salama kwa sababu ikiwatoka primary regulator au secondary regulator wanajua jinsi ya kuitafuta kwa sababu wameshajifunza pia. Mwanafunzi anaanza kufunga two belt strap. Baada ya hapo anakuja chest strap. Akimaliza kufunga chest strap, mwanafunzi atakuja kutight shoulder strap kwa sababu alipoivua jacket ilikuwa shoulder strap zimeregea. Na baada ya hapo anaripoti kuhakikisha kwamba zoezi limeenda salama. Drill inayofuata inakuwa air sharing with buddy. Ikiwa buddy wako ameishiwa upepo unatakiwa kumsaidia, ndo zoezi linalofuata. Tunamuona mwanafunzi akiwa anachukua secondary regulator au regulator yenye mpira wa njano, anamuingizia mwenziwe mdomoni. Diver aliyesaidiwa anatoa upepo kwenye regulator kwa kufanya exhale au kupumua ndani ya regulator, na baada ya hapo anaripoti kwa mwenziwe. Baada ya kujiridhisha kwamba diver hawa wako salama, zoezi linalofuata ni safari ya chini ya maji, kuangalia uzuri wa bahari yetu na matumbao yenye kuvutia. Zoezi hili kwa siku ya mwanzo lilianza kufanyika wakiwa wanafunzi wako chini ya uangalizi wa walimu kwa ajili ya kupata uzoefu. Zoezi hili liliendelea kufanyika mpaka tulipohisi kwamba wanafunzi hawa sasa wapo tayari kwa kazi. Wanafunzi hawa unawaona wakiwa kina cha maji cha mita 18 ambayo ndo inakuwa daraja la kwanza. Kwa hiyo tunathubutu kusema wanafunzi hao wako tayari kwenda chini ya maji zaidi ya mita 18. Wanafunzi wakiwa wanaendelea kuangalia uzuri wa bahari, na pia walikuwa tunaweza kuwaongeza confidence. Zoezi hili liliendelea kufanyika mpaka wanafunzi walivyokuwa tayari kwa kazi. Kinachoonekana hapo, wanafunzi wanaendelea kutembea tu chini ya maji na wote wakiwa wanachukua tahadhari zote kuhakikisha wako salama na kusaidiana wenyewe pindi mmoja anapopata tatizo. Wanafunzi hawa wako tayari kwenda zaidi ya mita 18 kwa hatua ya mwanzo ambayo ndo waliokuwa wanatakiwa kufika. Wanafunzi wengi unavyowaona wanaendelea kuzamia na kuendelea kuzunguka chini ya bahari kwa ajili ya kukagua uzuri wa bahari. Wanafunzi waliendelea kuzunguka mpaka kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawasawa. Sio sisi tu ambao tunafurahia uzuri wa bahari, pia tulibahatika kukutana na samaki aina ya dagaa wakiwa wanatukaribisha kwenye bahari yao. Baada ya kumaliza zoezi letu chini ya maji, kuna skills nyingine au drill nyingine zinatakiwa zifanyike juu ya maji. Skills ambayo inafanyika inaitwa remove and replacement weight belt on the surface. Kwa hiyo mwanafunzi anavua mkanda pamoja na kuuvaa tena ikiwa shida imetokezea. Mara nyingi tuna practice skills hii ikiwa diver amechukua mawe machache au mawe yakiwa yana loose, yanamuumiza, kwa hiyo ana uwezo wa kuvua na kuvaa tena.
Skills inayofuata tunasema remove and replacement scuba unit on the surface. Kama chini ya maji mwanafunzi anaanza kuufungua chest strap, anakuja belt strap, anakuja shoulder strap, alafu anaivua jaketi yake na kuileta mbele yake kuhakikisha kwamba anaimiliki kwa changamoto yoyote ambayo jaketi inayo, ana uwezo wa kuifix. Baada ya kuona zoezi limekamilika, mwanafunzi anatakiwa aanze kuivaa BCD yake. Jambo la mwanzo tunamuona mwanafunzi anatia upepo kwenye BCD yake kuhakikisha kwamba BCD ina inflate ili isimpe ugumu wakati wa kuivaa. Kama alivyoivua ndo anavyoivaa. Jambo la mwanzo ameanza kupenyeza mikono kwenye shoulder strap, amekuja kwenye belt strap, sasa hivi anaitafuta chest strap na mwisho ataanza kukaza strap zake zote. Mwanafunzi amemaliza kufanya zoezi lake, kinachofuata ni kukaza tu strap zote ili awe salama zaidi. Baada ya kumaliza zoezi lake, mwanafunzi anatoa ishara kuhakikisha kwamba zoezi limekamilika.
Ienda, ienda mama, asina wia. Ienda, ienda mama we, asina wia.
Mimi nataka kulala jamani.
Ienda, ienda mama, asina wia. Ienda, ienda mama we.
Baada ya hayo sasa natamka rasmi kwamba nimeyafunga mafunzo haya ya jeshi la wanafunzi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokozi hapa katika kikosi cha KMKM leo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023. Asanteni sana.
Haiwezekani kamanda maji kupanda mlima. Haiwezekani kamanda maji kupanda mlima.